Mambo hayo. Ah!
Yao yao.
Mambo hayo. Ah!
Yao yao.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Blood Key hapa unaangalia PTVTanzania original sniper Mumbai.
Mambo hayo. Ah!
Yao yao.
Eh bwana, mambo ndio au sio?
Eh, yao yao.
Bwana, tumeona ngoma bwana dogo Aslay na mwanamuziki Harmonize. Bila shaka umeona goma mzee. Inakuwaje?
Eh, fresh inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Sana, mambo vipi?
Ngoma umeiona?
Eh, ngoma nimeiona mzee.
Ngoma hilo mzee wangu.
Eh, ngoma iko vizuri sana.
Wanasema jamaa ameharibu goma la dogo Aslay.
Nani Makonde?
Eh, Makonde.
Ah, mbona ngoma nzuri tu, hata jinsi anavyoingia beat nadhani wewe mwenyewe umemuona Makonde. Eh, Makonde mimi ninavyoamini Makonde siku zote anawafunikaga. Hata ukiangalia ngoma ya Mario naogopa yote aliwapoteza.
Kwa hiyo Aslay kapotezwa mle.
Kapotezwa Mario naye alipotezwa na Makonde. Makonde ni jini.
Eh, ati?
Makonde ni jini.
Jini.
Eh, jini, hamna mtu asomjua Makonde.
Ah, Mkonde boy eh?
Makonde hatari. Hamna, mimi naongea mziki tu. Yaani mimi mziki naufuatilia. Kwa hiyo mimi mtu akifanya poa lazima nisifie. Yeah.
Jamaa anasema kwamba Dogo Aslay amekosea sana kumweka Makonde kwenye hii ngoma. Labda kwenye hii ngoma angekaa labda Mondi hivi watu waone unyama mzee wa Tandale anaua humu kwenye ngoma ya Follow Me.
Ah, mzee wa Tandale naye anafanya vizuri kwa sababu sijai kuona ngoma za watu karibu. Ngoma nyingi anaekwaga, anafanya vizuri. Pia naye Makonde anafuata strategy hizo hizo. Kwa sababu sasa hivi tunaona ngoma nyingi kashirikishwa. Kila ukijaribu kumweka Makonde, Harmonize anafanya vizuri yani.
Sawa, wanaosema kwamba Dogo Aslay ameona amepotea ndio maana ameamua kumpachika Harmonize. Hii imekaaje kwamba Dogo Aslay anaamua kupitia upepo wa Harmonize?
Ah, ni kweli Dogo Aslay alikuwa kimya kwa muda mrefu. Lakini sijajua labda yeye mindset yake ikoje hadi akafikiria kufanya ngoma na Harmonize, lakini labda yeye kafikiria kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko juu, mkubwa, kwamba anaweza kumrudisha mjini, ndio akaona nini afanye naye collab. Sasa sijajua mwenyewe Aslay alifikiria hivyo, kwa nini hajafanya ngoma na kina Cassper Nyovest au watu wengine ili amrudishe mjini au akina Mondi. Lakini ngoma ya Follow Me ni ngoma kali sana. Aslay kaanza vizuri kuingia ile beat kaimba vizuri. Ukiangalia hata melody za Makonde nazo kafanya poa sana.
Sawa, ngoma hii itampeleka viral kweli bwana mdogo Aslay?
Ah, kwa jinsi mapokezi yake kwa siku mbili tatu hizi imeonekana ni mazuri, kwa hiyo inaweza ikafika mbali. Ngoja tuone, tuipe muda kwanza, kwa sababu ngoma haiwezi kabamba kwa siku moja. Ah.
Ngoja nipige story na mwamba. Hebu mpe apulize kidogo pale. Au unataka kuoa kidogo?
Yao yao.
Eh bwana. Kama mnavyoona washikaji hivi naona kuna kitu hapa.
Ngoma ni kali. Ngoma ni kali. Aslay kaua, Harmonize kaua ile ngoma na tunasubiria ngoma nyingine.
Ngoma nyingine.
Sasa si ngoma nyingine Makonde anaachia hapo na mheshimiwa.
Mheshimiwa gani huyo?
Mheshimiwa gani sasa hujui mheshimiwa gani anaachia naye? Goma linatoka soon hapo. Juzi walikuwa wanamalizia video na hisi ndani ya wiki hii goma hili linapewa kama siku tatu siku nne, chuma kinaachiwa kingine, Makonde anaenda tena mjini. Eh, si upo na mheshimiwa Mwana FA? Au habari hamjazipata hizo?
Ah, Mwana FA.
Sasa kumbe Mwana FA ni msanii mkongwe. Kwa hiyo anajua nyimbo yangu nikimweka mtu fulani hapa inafanyaje? Itaiti, itaenda mjini. Kama Aslay kaona hapa nimtafute kaka. Kaka nipeleke mjini.
Kaka.
Eh, kamchukua blaza kamweka. Blaza si umeona goma inafanya vizuri sasa hivi. Eh. Goma inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri.
We.
Kama kawaida, Makonde akoseagi.
Makonde?
Akosei.
Sema kweli.
Kabisa Makonde akosei, yuko kimya. Si unaona albamu ile tumeachia albamu tumekausha. Tukaja tukaachia ngoma na Kontawa, tukasema ngoja tumpeleke naye dogo dogo, tumempeleka, tumemchukua Aslay naye tunampeleka, mheshimiwa kesho kutwa naye tunampeleka. Tunafunga mwaka tunakausha. Tunasubiria mwakani.
Jamaa amekohoa kweli kwenye ngoma ya dogo humu.
E, lazima akohoe, yani akiingia ndo ile yani kama saini yake lazima akohoe kidogo. Mambo anaenda. Mimoshi katoa mule, si umeona Mimoshi pia kaachia mule. Sasa kumbe Makonde hawezi kutoa ngoma akamwacha mtu salama bwana. Ah, ndo iko hivyo.
Kwa hiyo Makonde akamfunika dogo.
Ah, kila mtu kaimba kwa nafasi yake. Kila mtu ka play part yake, wote wameenda, ngoma imekamilika, ngoma hiyo hapo tunaisikiliza. Ngoma ni kali kiufupi.
Kwa hiyo hakuna aliyemfunika mwenzake.
Hamna, sema mkubwa si mkubwa tu. Mkubwa anajulikana, Harmonize ni mkubwa, kwa hiyo inajulikana.
Sasa ukubwa wa Harmonize unauona wapi?
Harmonize.
Konde Boy ana ukubwa gani kwenye muziki?
Ana ukubwa mwingi, sema tu ndio hivyo, bado tuendelee kumpa muda, tuendelee kumsikiliza, lakini Chibu kama Chibu yeye tuseme kashavuka, lakini Harmonize naye ana nafasi yake pia kwenye nini? Kwenye mziki. Kila mtu ana nafasi yake.
Wanasema kwamba Dogo ameona amepotea, akamcheki Harmonize ili ampeleke mjini. Hii imekaaje kwamba Dogo Aslay ameona amepotea akaamua amcheki Konde Boy?
Hamna, kwa tuseme pia na mheshimiwa naye kapotea.
Mwana FA.
Wewe unataka kuniambia naye kapotea kwenye game?
Sasa Mwana FA unamjua kwenye muziki wewe?
Ah, Mwana FA kafanya makubwa bwana, kina Mwana FA, kina AY wana historia yao kwenye mziki. Sawa. Kwa hiyo yani wanataka tu attention, wanachukua damu changa wanaweka na damu ya zamani, goma linafanyaje? Goma linaenda. Kwa sio kama Aslay eti kapotea kabisa, japokuwa alikuwa sikiki kwenye mziki. Alikuwa yuko kimya kidogo, lakini kaamua kuachia na nani na Harmonize, fresh goma linaenda. Lakini sio kama Aslay alikuwa kapotea, hapana. Yule bado msanii mzuri na atabaki kuwa msanii mzuri.
Hebu niambie, kati ya Harmonize na Dogo Aslay, nani alianza muziki?
Da, kwa kutoa yani kwa kuanza kumsikiliza Aslay ni wa kwanza. Sawa. Toka ya Moto Bendi huko watu tumeanza kumsikiliza nani Aslay. Harmonize amekuja, lakini kila mtu anapokuja kwenye kitu anakuwa na usmati wake. Kwa hiyo Harmonize usmati wake ulikuwa mkubwa ndo akaenda, lakini Dogo naye ni mzuri bado, sio mbaya, kwa sababu kuna ngoma zake mpaka sasa zikipigwa watu bado wanazisikiliza. Sawa. Na Harmonize pia ni wajuzi, lakini kafanya matukio makubwa kwenye mziki.
Kwa hiyo tuseme kwamba Dogo Aslay ameimba na msanii mchanga ambaye ni Harmonize.
Ah, sio kweli. Wote ni wakubwa.
Aslay si mkubwa?
Wote ni wakubwa.
Aslay ndio alianza muziki kabla ya Harmonize. Kwa hiyo maana yake sasa hapo Dogo Aslay ameimba na msanii mdogo.
Muziki hatuwezi kutafsiri kihivyo. Sawa. Muziki hatuwezi kutafsiri kihivyo. Sawa. Unaweza kuomba ni yule sikaomba tu, blaza hebu nishike hapa basi tufanyaje, tulinue, tulipe. Kwa sababu wote wanafanya muziki. Kwa hiyo ni kitu kimoja anachokifanya. Kwa hiyo sio issue kwamba kumchukua huyu kufanya huyu kufanya nyimbo ikaenda ni fresh, sio issue. Kwa sababu kama Burna Boy pia alifanya na Harmonize. Sawa. Kwa hiyo sitaki kuniambia kwamba eti japokuwa Burna Boy ni mkubwa kuliko Harmonize, lakini wote wanafanya kitu kimoja, wote wanafanya muziki. Kwa hiyo muziki kukutana watu wakubwa, mkubwa na mdogo ni kitu cha kawaida, sio issue. Kwa hiyo pale wote ni wako sahihi. Wote wanafanya muziki, kwa hiyo wamechukuliana bwana, njoo hapa tufanye goma, goma likaenda, amekaa chini, wamepanga limeenda. Usimuona Kontawa kwa sababu Harmonize ndo kamuomba Dogo. Wa Dogo, ngoma yako kali, ngoja na mimi nifanyaje? Nitie mistari yangu tutoe remix. Sio kama labda eti Harmonize kwa Harmonize katubu kwa Dogo kwa Kontawa. Ni kitu ambacho hakipo. Wote wanafanya muziki kwa kaona ngoja na mimi nichukue goma Dogo, goma kali, ngoja na mimi niingize mistari yangu, goma likaenda.
Goma limeshatoka, goma linaitwa Follow Me. Tutegemee kumuona Dogo Aslay anafanya vizuri kwa sasa kwenye muziki.
Tutegemee mambo mazuri kwa sababu sio mwaka unaisha na hisi ataachia ngoma hii labda ili kujiandaa na mwakani. Sawa, lakini ngoma ni kali, kwa hiyo tumpe muda. Mwakani tumuone atakuja na ngoma gani nyingine, lakini ngoma ni kali. Ngoma ni kali kutokana na mtu aliomuweka, ni mtu kaitendea haki ile ngoma.
Kwa Harmonize kazi yenu mioshi tu.
Sasa siku sasa tutafanyaje unafikiri? Ndio tushapenda Konde Boy, Konde Boy mwache afanye vitu vizuri. Tunasubiria goma na hisi Ijumaa linatoka hilo. Goma lingine tutamsikiliza.
Inasemekana kwamba Dogo huenda kasainiwa pale Konde Gang. Hii imekaaje? Ni kwamba Dogo Aslay huenda kasainiwa Konde Gang?
Ah, sidhani, sijui, lakini kwa sababu kama akikaa chini akifikia maongezi akiwa sahihi na management yake, kwa sababu wale wote wana management, kwa hiyo atakaa Makonde labda na Dogo, kama anaweza kufikia mwafaka sawa, tutegemee pia hilo. Kwa sababu wale si wasanii bwana, Aslay hachezi mpira kusema kwamba ukimpeleka Konde Gang hatofanya kitu, atakuwa anafanya kitu cha tofauti na wenzie. Wote ni wasanii, kwa hiyo atafanya kama anaweza kufikia malengo, watakaa chini, watafanya hicho kitu.
Dogo avimbe kwenye mjengo wa Konde Gang.
Sasa pale si nyumbani pale. Pale nyumbani, jumba kubwa lile kwa wawili tu sasa hivi pale yupo Kili, yupo nani Ibra na Harmonize tu fresh, wanaweza kumuongeza mgambo wa tatu akaongezeka pale. Kama kawaida.
Baada ya mgambo mbili.
Baada ya mgambo mbili tunamweka leo anakuwa tatu, lakini hayo nimesema mimi, lakini kwa sababu wote ni wasanii inawezekana wakafikia mwafaka wakazungumza, ila sidhani.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Blood Key hapa unaangalia PTVTanzania original sniper. Mumbai.